Jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mkasa. Tupo na kaka yetu Eli, ataweza kuelezea changamoto mbalimbali ambazo ameweza kuzipitia kuhusiana na kulogwa familia yake. Ni mambo mbalimbali ambayo ataweza kuyaelezea kwa upande wake, tuweze kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Karibu kaka yetu.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Eli Shabani, ni mkazi wa Bagamoyo, ila kuna mikasa ambayo nayopitia hapa na pale kwa upande wa kifamilia, ikiwepo kama mimi mtoto mkubwa ndani ya familia, tumezaliwa watatu, wawili wanawake, mmoja ni mimi mwanaume.
Ndio.
Baada pilika pilika wazazi baada ya kuachana,
Kabla ya kufikia hatua ya wazazi kuachana, maisha ya nyumbani yalikuwaje?
maisha nyumbani yalikupo ndio hivyo hivyo. Unajua maisha ya vijijini ni vitu viwili, maisha yetu yalikuwa sio mazuri sana. Kwa ni maisha ya kijijini, lazima ukalime ndio upate chakula, bila kulima mambo hayaendi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya pilika pilika hiyo ya wazazi, baada ya wazazi kuachana, ikabidi familia zitengane.
Ndio.
Basi baada ya kuachana wazazi, bahati nzuri tukachukuliwa sisi tukaenda kwa bibi yetu mzaa mama. Bahati nzuri tukaingizwa shule. Baada ya kumaliza shule, nikiwepo kama mimi mtoto mkubwa wa kiume.
Kipindi baba na mama wanaachana, wewe ulikuwa na umri gani? Kwa sababu umesema wewe ni mtoto wa kwanza.
Mpichi baba na mama wanaachana, nilikuwa kama na miaka sikosei, kama miaka 10.
Kwa hiyo ulivyoenda kwa bibi ukaanza la kwanza.
Nikaanza la kwanza kutokana na kipindi hicho miaka 10 mtu unaweza ukaanza la kwanza, tofauti na sasa hivi.
Aha.
Basi nikasoma pale, bahati nzuri nimemaliza shule nikafaulu. Faulu bahati nzuri. Baada hapo wazazi, baada baba mama yangu na bibi yangu wakajitahidi wakanipeleka shule, nikasoma form 1 mpaka form 2, ila imefikia form 2 hali imezidi kwa tight uwezo wa kipesa, kwa itabidi shule mimi niache. Baada ya kuacha, sijapenda niache, ila kutokana na mazingira imesababisha mimi niache. Basi nikarudi nyumbani, nikakaa ndani ya kama miezi miwili nyumbani. Nikaona kaa nyumbani hapa, afu kiangalia mimi tena umri unaenda huo, jitahidi na mimi na wadogo zangu na familia zangu, itabidi nitoke nyumbani.
Ndio.
Baada ya kutoka nyumbani pale nikaondoka zangu mjini kwenda kutafuta maisha. Kwa bahati nzuri nikaenda kwa mjomba wangu
Unaposema mjini unamaanisha sehemu gani?
Dar es Salaam, jiji la watu, jiji la watu Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Basi kwenda kule bwana, nikakaa kama mwezi hivi. Kuna msumbua sana mjomba wangu, bwana mjomba, mimi nimekuja nahitaji kupata kazi.
Kipindi unafikia kwa mjomba, mjomba alikuwa ameshaoa mwanamke au alikuwa hajaoa?
Mjomba wangu alikuwa ni msela tu. Ni kwamba mjomba wangu na yeye ni msela kama mimi tu. Ila mwenzangu kidogo kwa vile kashanizidi umri, lakini ni mjomba wangu ambao kwa kawaida sana.
Ndio.
Basi nikakaa kama mwezi hivi. Akanitafutia kazi ya chipsi, kwa mshahara nilikuwa nalipwa kwa siku shilingi 3,000. Kwa mwezi ni 90,000.
Ndio.
Mimi nikaona hii kazi inanitosha kutokana na msoto ambao naupitia kwa maisha. Basi nikakimbiza ile kazi, nikafanya kazi sana kama miezi 4 hivi. Bahati nzuri bi mkubwa akanipigia simu, mwanangu upo wapi? Upo wapi? Aliniambia nipo Dar. Dar una
Kipindi unaenda Dar, ina maana kumwaga mama.
yaani mimi nimemwambia tu naenda Dar basi.
Na kujua unafikia wapi?
Ila kujua mimi anafikia wapi au naenda kwa nani. Kwa kila
Nauli ulitoa wapi?
nauli katika kutafuta tafuta tu nimepata nauli yangu, nilikuwa na shilingi kama shilingi 5,000 hivi.
Mtazamaji, nataka uelewe kwamba kutoka Bagamoyo kwenda Dar sio mbali. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba 5,000 ni ndogo, hapana. Ni kwamba kutoka Bagamoyo kwenda Dar sio mbali kabisa.
Sio mbali. Sio mbali. Basi kakaa kule nikapata ile kazi ya chipsi, mshahara ulikuwa unalipwa 3,000, kwa mwezi 90,000 ulikuwa unanitosha. Nikafanya kama miezi 4, si bahati nzuri sijakataa kutokana ni mzazi wangu, siwezi kumkatalia. Basi baada ya muda nikamwaga bosi wangu, bwana bosi, nina dharura kidogo, naenda zangu nyumbani. Niambia unarudi? Nitarudi. Kwema, kwema. Sawa. Basi baada bahati nzuri kwa vile nilikuwa na hela nimepata, Nikajiandaa vizuri, asubuhi yake nikapanda gari nikarudi mpaka Bagamoyo.
Mm.
Basi sawa. Sasa kukaa yule mtu ambaye alimwambia bi mkubwa kwamba ataniingiza gereji ya magari alikuwa anampiga piga chenga.
Mm.
Afu ukiashangalia kule mimi bosi nishamuaga.
Mm.
Kwa bado nilikuwa na suku tu, yani nahangaika, nitafanya nini?
Mm.
Kakaa kama baada wiki kadhaa hivi mwenyewe nikajitafutia kazi mwenyewe.
Mm.
Kaachana na kazi ya gereji ya magari, nikaingia kazi ya gereji ya pikipiki.
Mm.
Basi maisha yangu sasa ndo yakawa itabidi niwe kwenye ufundi wa pikipiki mpaka sasa.
Mm. Mm.
Hii kukaa baada ya kama mwaka hivi, mdogo wangu wa mwisho alimaliza shule naye vile vile.
Mm. Mm.
Itabidi sasa mimi niwe kinara wa kumsomesha dada yangu.
Mm.
Baada ya kumsomesha dada yangu, bahati nzuri nilikuwa na vihela hela sasa gereji, kutokana tayari nilikuwa shajua mazingira napata riziki.
Mm. Mm.
Basi nilikuwa najiwekea hela kwenye 1000, 2000.
Mm.
Bahati nzuri na nilikuwa namsomesha dada yangu. Kila dadangu baada ya kumsomesha na kufikia form 1 mpaka form 3, kufika form 4 akapata matatizo ya kimazingira.
Mm. Mm. Unaposema matatizo ya kimazingira unamaanisha nini?
Yaani matatizo ya kiuchawi yani kwa kifupi.
Mm. Mhm.
Kwamba akienda shule kisoma darasani anaweza akadondoka akaunguruma kama simba.
Mm. Mm.
Anaweza akapenya sehemu ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kupenya sehemu hiyo au huwezi kupita kwa kawaida.
Mm. Ina maana mikono inakuwa imevunjika kupita sehemu hiyo?
Basi tu yani anakuwa katika mazingira kama kisimba simba hivi vile. Yaani anakuwa ananguruma kama simba na mazingira yake anakuwa kama simba, jinsi anavyofanya simba na yeye ndo vile vile.
Mm. Mm.
Kwa na basi kule nakaa napigiwa simu, bwana njoo shule huku kuna mdogo wako kuna 1 2 3. Basi nikienda kule namchukua nampeleka nyumbani, tunahangaika, nimempeleka hospitali, wananiambia huyu malaria pengine imempanda zaidi, anatundukia madrip pale hivi na hivi.
Mm.
Lakini nikikaa baada ya muda tena hali inarudia ile ile.
Mhm.
Afu ukiangalia mimi ni mtoto wa kwanza kiume na mimi ndo baba.
Mm. Mm. Kipindi hicho baba alikuwa yupo au alikuwa hayupo?
Baba tayari kasharudi kijijini, kwa ni mama ni yupo Bagamoyo.
Mhm. Mm. Kwa hiyo baba alikuwa support chochote
Kwa hiyo kuna viwili yaani baba alikuwa support chochote vile.
Mhm.
Kama mambo yote kamwachia mama na mimi hapa.
Huyo hapo. Mhm.
Ukiangalia mama yangu sasa ni mtu ambaye hana uwezo, ni mtu ambaye mimi nihangaike, nimpelekee, tufanye mambo mengine.
Mm. Mm.
Basi kajifikiria, kuna kijana mmoja akaniambia, hebu jaribu upande wa pili, kama umeenda hospitali mambo yakawa hivi na bado.
Kipindi ulipokuwa unaenda hospitalini, madaktari walikuwa wanasemaje?
Madaktari wanakuambia tu malaria amempanda, malaria amempanda.
Mm.
Sasa malaria kila siku anampanda tu malaria yao, malaria na dawa ndo kama hizo wanazotumia.
Mm.
Kwa hiyo malaria amekaa muda mrefu.
Mm.
Sawa, kwa ndiko nao ni madaktari na wao wanajua.
Mm.
Basi wanamtundia madrip pale, kutoka pale Mwenyezi Mungu anakaa mwezi mmoja
Mm.
anarudia tena.
Mhm. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwa rafiki yako kwamba ujaribu sehemu nyingine ukaenda wapi?
Baada ya rafiki yangu kujaribu kwenda sehemu nyingine, nikaenda kwa shehe.
Mm.
Kwenda kumpeleka mdogo wangu akamsomea.
Mm.
Kidogo nafuu ilikuwepo.
Mm. Mm. Mhm. Kipindi shehe anamuombea hakuna chochote ambacho alizungumza huyo dada mdogo wako?
Kipindi chochote wanavyomsomea shehe, kuna baadhi ya vitu vingine anakuwa kama anapandisha.
Mhm.
Kwa hiyo akipandisha, kuna vitu ambavyo wanasema bwana, kuna watu ambao wananifuata usiku wananilazimisha ili yani waingize katika mazingira ya kiuchawi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dadangu mimi nilikuwa yule alikuwa hapendi.
Mm.
Kwa hiyo jinsi kama hapendi, anamwambia sisi tutakuonesha.
Mm.
Na kweli walikuwa wanamuonesha. Mimi sipendi, kwa hiyo yeye anamuonesha.
Mm.
Kwa mazingira yake ndio kama hayo.
Mm.
Lakini baada ya shehe kumsomea pale, bahati nzuri yeye akimsomea shehe tunaweza tukakaa hata miezi 6 bila kutokea hali hiyo.
Bila kutokea. Mhm.
Ikaenda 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 ikaenda. Ni mwenye tu kuna rafiki yangu mmoja na akaniambia, kweli dada yako katokea mambo haya? Ananiambia kweli, lakini nimepeleka kwa shehe akamsomea. Anambia, twende kwanza kwa babu yangu mmoja hivi.
Eh.
Twende babu yangu mmoja naye mambo hayo kidogo anaweza.
Mm.
Kweli
Kipindi hicho wewe unahangaika, mama alikuwa hangaiki kwenda kwa waganga.
nipo na yani jinsi ninapotoka mimi na mamangu nipo naye.
Ah.
Tukifanya jambo mara nipo mimi na mamangu.
Ah.
Tupo kwa
Baada ya kwenda kwa babu wewe,
kwenda kwa babu siku moja akamwambia, mjukuu wangu umekuja.
huyo babu alikuwaje? Yaani huyo babu baada ya kuambia rafiki yako kwamba kuna babu fulani.
Nikampigia simu.
Ehe.
Nimpigia akaniambia njoo. Matatizo kayapataje? Naambia baada ya kwenda shule ndo akadondoka.
Mm.
Wanasoma darasa ngapi? Naambia form 4.
Mm.
Naambia form 4 basi njoo mimi nipo sehemu fulani.
Mm.
Basi nikampigia simu, bahati nzuri nikatafuta nauli, kaenda.
Mm.
Kwenda pale kweli kama angalia, naambia da, hawa ni watu tu wanamfanyia hivi, kuna vitu ambavyo wanamlazimisha ili huyu, lakini dada yako huyu bado mtoto mdogo, vitu vile haviwezi.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa utanisaidiaje? Anambia basi ngoja tujaribu kila kitu kumwomba Mungu au wenyewe
Mm. Kipindi hicho unafika kwa hiyo, yani hiyo nyumba ya babu ilikuwaje kuwaje? Yaani si kwamba umefika kwa mganga, ile nyumba ilikuwaje?
Nyumba yake ni ya kawaida tu yule mzee.
Haina matunguli?
Ni matunguli yani.
Mm.
Yaani sio kwamba yule babu akuvaa yale makaniki, sijui mapetepete, si mashanga shanga, yaani babu tu wa kawaida, anavaa suruali zake za kawaida, tunguli hazikosi.
Mm. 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 Lakini zipo.
Lakini zipo tunguli zipo.
Aha. Mm.
Basi akamtibia. Kwa nilikuwa najua masiala. Kwa ajili kipindi hicho yani mpaka nafika kwa babu nishatumia gharama nyingi sana kwa watu wengine wengine.
Mhm. Mm. Mm.
Nishanunua mbuzi, mpaka mbuzi nimeambiwa nikanunue mbuzi, nimenunua.
Kipindi ulipokuwa unachukua kwa sababu hujatuambia, kipindi ulipokuwa unanunua mbuzi ulikuwa unawapelekea watu gani?
Ndo wao tena naanza kuhangaika, mwingine akiniambia hivi twende huku, naenda, lakini bora twende huku, akikwa vile mimi nilikuwa nahangaika ili mradi apone, nilikuwa sichoki.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akiniambia twende huku, mimi naenda.
Mm.
Lakini huyu wa mwisho huyu sasa ndo mimi mwenyewe nafsi yangu imekuwa yani na amani na imelizia, na kweli kanisikia kile Mwenyezi Mungu kanisikia kilio changu, na kweli kilio changu akakisikia na akakijitikia.
Amani. Mhm. Mm. Ah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baada yani kipindi huyo mzee alipokuwa anafanya dawa alifanya nini? Yani lengo kubwa alifanya fanyaje mpaka ukasema unapokiri kwamba alipona baba?
Yeye mwenyewe mgonjwa akatamka, da kaka, najisikia mwili wangu mwepesi sana.
Mm. Mhm.
Na alimchanja.
Walimchanja? Aha.
Alimchanja, baada ya kutoka hapo akampa dawa, akaniambia tangu tuhangaike hajawahi kuzungumza vitu kama alivyoniambia mara ya mwisho.
Mm. Mm.
Kakangu nashukuru sana na mwili wangu najisikia kama binadamu.
Mm.
Yaani nashukuru kweli kweli nimepona. Mimi nikamuuliza kweli dadangu umepona? Ananiambia mimi nimepona.
Mhm.
Mimi sijaamini.
Mm.
Nikakaa baada ya kupewa dawa zile tukasema kweli kama tamka mwenyewe kapona, nashukuru. Ngoja tuangalie.
Mm.
Tukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Mm.
Naona mtu anaendelea vizuri, kafanya shughuli zake.
Mm.
Akasema kweli dadangu kapona.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho tena wenzake tayari washafanya mitihani ya form 4 na washamaliza muda na nini muda kwa ajili ulikuwa naenda sasa.
Mtihani. Mm.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu dadangu kapona mpaka leo hii.
Mm.
Baada ya kukaa tumeona dalili zake sasa zimeenda vizuri.
Mm.
Sasa akajitokeza mtu akaolewa. Sasa hivi ana mtoto mmoja na maisha yake yanaenda vizuri.
Mm. Sasa mtazamaji anataka ajue kwamba kipindi mzee anafanya hivyo vitu, hakuna mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa kwamba kuna mtu alikutuma jini.
Yule mzee nikazungumza kama mtu, kama ugonjwa huu umekuja kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Na kama kweli sio ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu mtu kama sisi, basi mtoto apone.
Mm.
Na kweli kazungumza swala kama hilo.
Mm. Ah, kuzungumza kitu kingine.
Hajazungumza kitu kingine. Yeye kazungumza kama ugonjwa umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo.
Mm. Mm.
Na kama kweli binadamu ndo binadamu akafanya vitu hivi, na sisi vile vile binadamu tunamwomba nani?
Mm. Anafanya. Mm.
Mwenyezi Mungu atuepushie na hili balaa hili na janga hili la mtoto kumtesa kama hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mpaka sasa hivi.
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi yani akiumwa ni vitu vya kawaida tu.
Mm.
Tofauti na zamani kwamba ije afu amliwe kama simba vile.
Mm.
Namshukuru Mungu vile havipo.
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe sasa itabidi nitulia.
Mm.
Basi tena baada ya kukaa hapo naye sijamaliza kwa dada yangu,
Mm.
mzee wangu naye vile vile ambao huyo huyo mzee wangu wa kiume ambao tuzaa naye.
Mm.
Kaka tena kwa ajili yupo kijijini Bagamoyo, lakini ni kijijini.
Mm.
Kaka kaenda mashambani, alinadisia kaenda mashambani.
Mm.
Yeye alikata mti, ule mti ukampiga machoni.
Mhm.
Kumpiga machoni akazimia kama lisai.
Mm.
Yaani huyu mtu tena umempiga jichoni akazimia mpaka lisaa, kuna nini hapa?
Mm.
Kwa ajili mimi nipo huku Bagamoyo na yeye yupo kijijini.
Mm.
Baadhi ya majirani wakanipigia simu, bwana yeye babako pigwa na mti kikazimia. Kazimia.
Lakini anaendeleaje? Anaendelea vizuri, ongea naye huyo hapa.
Mm.
Mzee vipi? Safi, niambie safi, vipi?
Mm.
Freshi. Mimi bwana nirushie tu hela dawa, nimejipiga na mti lakini macho yangu naona kama yanaumauma dawa eh. Basi bwana nitafutie hela. Nikamrushia. Kajua mimi macho ya kawaida.
Mm.
Kumbe baada ya kukaa kaa dakika, baada ya wiki zinapita, baada ya wiki mbili tatu, naambia macho yeye haoni.
Mm.
Macho tena huoni? Na wakati umejipiga na mti tu mara moja macho huoni vipi?
Mm. Mm.
Ndio hivyo mwanangu, macho haoni. Itabidi nimfuate kule kijijini, nimpeleke Bagamoyo.
Mm.
Nimpeleke hospitali, wananiambia haya macho tena haoni, itabidi sisi hapa tuandikie karatasi tukupeleke Tumbi Kibaha.
Mhm. Hiyo karatasi inamaanisha kwamba atapona au
Yaani kwamba kule akafanywa operation ya macho.
macho? Mhm.
Hii jambo hili. Sasa jambo kwangu lishakuwa kubwa na zito.
Mm.
Sasa kuoperesheniwa macho tena huko rafiki yangu si hela nyingi.
Mm. Mm.
Katulia pale, lakini akatokea mshikaji mmoja hivi, mvulana mmoja ananiambia, mimi mbona babangu Kibaha pale kuna hospitali moja gani ya Wachina, gharama yao ni 10,000 tu.
Mm. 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 Mm.
Kamuuliza kweli? Kweli kweli kweli. Basi jamini mimi nikamchukua mzee wangu mpaka Kibaha.
Mm.
Kwenda pale kweli utaratibu wao, tukafuata utaratibu wao ni shilingi 10,000 kweli.
Mm.
Wakaniandikia muda wa kwenda, nikakaa kama wiki 3 hivi.
Mm.
Nikaenda kwa wamenipigia simu, nikaenda kweli. Kwenda pale kweli nilikuwa siamini, nasema hapa ikitokea jambo lingine huu ni mtihani kwangu.
Mtihani.
Kwa ajili majanga ninayopitia, yani sky baada ya muda sky napata majambo mengine, au kuna kitu gani tena jamani kwenye familia yangu?
Eh. Mm. Mhm.
Basi lakini baada nilivyopewa tarehe ya kwenda kule Kibaha, baada ya kupewa tarehe kwenda Kibaha, akasema hata au kuna kitu hapa.
Mm.
Kaenda kuchungulia tena bwana kwa yule yule babu yangu ambao alomponesha dada yangu, akanambia kweli haya ni mambo ya Uswahili, lakini ngoja nikupe dawa hii, hata ukienda kumpresheni Mungu atamsaidia.
Mm. Eh. Eh. Ya Kiswahili. Mm. Mm.
Kweli bwana. Kaenda akamwambia bwana mzee, dawa hii unawa kwenye uso kwa ajili ya macho, nawa hii, hata tukienda kule Mwenyezi Mungu atufanyeje?
Mm. Bariki.
Atusaidia, atubariki.
Mm.
Kweli akapresheniwa jicho moja, jicho moja ndio lilikuwa halioni kabisa.
Mm.
Kweli mpaka sasa hivi
Mm.
tuna wiki kama ya tumetoka kama wiki moja hivi, mzee wangu anaona bila shida. Kwa hiyo alivyotoka pale pale, yani kalazwa siku ya kwanza, ile ya pili yake kutolewa ile bandage, anaambiwa hichi vidole vingapi?
Mm. Mm.
Kimoja hivi, viwili hivi. Sema kweli mzee wangu sasa. Na wakati ni mtu ambaye alikuwa anamshikia fimbo.
Anaona. Mm. Hiyo hospitali inapatikana wapi?
Inapatikana Kibaha. Ipo Kibaha.
Ni shilingi 10,000 kwa ugonjwa gani?
10,000 tu. Kwa ugonjwa wa macho ni shilingi 10,000 tu.
Mm.
Ipo mpakani Kibaha pale.
Mm. Mfano mtu kama anahitaji kuwasiliana na wewe kupitia mkasa wako atakupataje?
Mimi atanipata kwa njia ya simu, namba zangu ni 06 56 95 46 56 ni Tigo.
Aha. Mm. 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 Una jambo lolote la kuweza kuwaambia watazamaji?
Yaani jambo langu kuambia watazamaji ni kitu ambacho kwa mfano kama sisi watoto wa kiume, ukishajiona wewe mtoto wa kiume, hata ukiwa mtoto wa kike, usikate tamaa.
Mm. Mm.
Pambana, Mwenyezi Mungu ni yupo, kwa ajili kila Mwenyezi Mungu ni mmoja na wote tunamuomba huyo huyo ni mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapopambana, unapomuomba Mwenyezi Mungu na sikiliza maoni ya watu. Kuna mwingine anakupotosha, mwingine anakupa mawazo mazuri. Ukiona jambo hili zuri chukua.
Mm.
Ukiona jambo hili baya usikatae pale pale, wewe ndani ya nafsi yako mwenyewe unalichukua unaliweka pembeni, maisha yanaenda.
Mm. Mm. Mm.
Ila ni kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu basi.
Mm. Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza mkasa wa kaka yetu Eli, ameweza kuzungumza moja mpaka mwisho juu ya mikasa au juu ya maisha ambayo ameweza kupitia, na pia lengo kubwa la mkasa wake ni kuweza kuzungumza juu ya matendo makuu ya Mungu kutokana na mikasa ambayo ameweza kuyapitia, kwa sababu ameweza kuelezea changamoto ambazo ameweza kuzipitia katika maisha yake, na mpaka dada yake anapitia changamoto na baba yake ameweza kupitia changamoto, lakini yote kwa yote ni kwamba Mungu ameweza kuonyesha ukuu wake kupitia maajabu ambayo yameweza kuonekana. Kwa hiyo ni